Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu, nikitumai nyote mu buheri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja katika kipindi chetu cha Mkulima. Lengo letu likiwa ni lile lile, hasa hususan kukufunza wewe kuhusu kilimo mbalimbali kinachofanywa na wakulima mbalimbali humu nchini na jinsi kinavyoboresha maisha yetu. Kama ilivyo desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Mtama ni mmea unaostahimili ukame. Iwapo utapandwa kwa mapema na upate mvua kidogo, basi mazao yatakuwa mengi. Mtama aina ya Gadam ni mtama unaokuwa vizuri katika maeneo ukame, lakini kwa sababu ya changamoto zake mbalimbali, watafiti walizatiti na kupata aina bora ya mtama kuliko Gadam. Karibu shambani ujione.
Mtama ni mmea ambao hukua mrefu na umbo lake hufanana na mahindi na hutumiwa kwa matumizi mbalimbali. Mtama hupendwa sana maeneo kame kwani huvumilia hali joto na hauhitaji mvua nyingi.
Katika hii project kulikuwa na shida ya aina ya mtama ambayo inasopea mkulima ile mazao anahitaji kuhitimu kujitosheleshea chakula nyumbani. Kwa hivyo hata mkulima angeweza kujitosheleshea chakula nyumbani na hata kuuza mtama.
Licha ya kwamba Amerika hukuza mtama, inakisiwa bara Afrika ndilo liliwafumbulia Waamerika uzuri wa mmea huu. Mtama haswa aina ya Gadam unaweza tumiwa kama chakula cha binadamu, mifugo na viwanda vya vileo. Lakini si maeneo yote yanaweza panda Gadam.
Wakulima walipoanza kupanda hiyo mtama, pia wakulima wengine ambao sehemu zingine sio za ukame sana, pia wakaona mtama iko na pesa, pia wakahitaji mtama. Lakini Kadamu ikawa na matatizo ya kumea huko. Kwa hivyo pia hiyo ikakuwa shida ingine. Sasa kwa hivyo utafiti ikaanza kuangalia ile mtama ambayo inaweza kutupea mazao mengi kuliko Kadamu. Ndio sababu tukaingia kwa hii mradi hasa ambayo tulianza kufanya utafiti, tukakuwa na mtama zingine ambazo saa hii tuko karibu kupeleka wakulima.
Basi, himizo ni wakulima katika maeneo tofauti tofauti kupanda ule mtama uliofanyiwa utafiti na kufaa maeneo yao. Iwapo ungependa kupanda Gadam, panda pia na hii aina mpya. Kwa kutazama shamba hili la mtama, huenda ukadua mbona zingine zimefunikwa kichwa kwa mfuko wa kaki.
Wakati tunafanya utafiti, huwa tunachukua ile, tunaangalia ule mtama ambayo una ile kitu tunahitaji, tuseme ni mazao ya juu. Na pia tunaangalia mtama ile itastahimili ukame ama baridi. Sasa tunachukua hiyo mtama hizo mbili ndio wazazi, alafu tunaunganiza, inatoa ile mtama yenye iko mzuri kuliko hizo mbili. Kwa hivyo ndio tufanye hivyo, kuna ile tunaita pollen. Ile ya kike tunafunika ndio isipate pollen kutoka kwa zingine.
Iwapo ulidhani mtama ni mtamu kwa binadamu pekee, basi umekosea. Hata ndege wanajua utamu wake. Ndege hawa huwa kero kubwa kwa wakulima. Inawabidi wapige doria asubuhi mapema sana na jioni ili mazao yao yasiharibiwe yote.
Katika ile mahitaji ya mtama ya siku hizi, kampuni ya breweries inahitaji mtama ile mweupe kwa sababu hiyo ndio inaweza kutengeneza pombe. Lakini hayo mtama mweupe ndio inapendwa sana na ndege. Ndio sababu tuko na shida sana ya ndege. Wanaharibu mtama kwa shamba za mkulima sana, na hiyo ndio imekuwa shida. Lakini utafiti katika kupitia ASAL katika Karo Katumani imegundua ya kwamba kuna ile kiwango ikifika mtama kabla haijakauka zaidi, lakini iko sawa, wakulima wanaweza kuitoa shambani na waende wakaushie nyumbani, ndio wapunguze ile munda ya ndege kuharibu mtama. Tumepata ya kwamba asilimia 90 ya mazao inaokolewa kupitia hiyo kupitia kutoa shambani ikiwa kwa hiyo kiwango.
Samuel Mutune na familia yake walijaribu kufuata mashauri na kupanda aina hii mpya ya mtama, lakini kuna jambo moja tofauti na wakulima wengi ambalo wao hufanya kwa mtama wao.
Na vile unaona iko tofauti pande hii na pande hii, na sababu yenyewe imetokana na mimi. Mvua ikikosekana, lakini sana sana kwangu mimi.
Unaona hii nimetoatoa nikaipakisha moja moja, hii haikui na mbili tatu, inamea tu peke yake, na ile imemea mingi, ndio unaona haikukua vizuri. Kwa hivyo hii sasa unaona vile iko imekuwa mzuri na inaendelea. Sasa hii nimeipanda wakati wa kiangazi kidogo, lakini mvua ikachelewa kidogo mpaka tarehe 2 mwezi wa 11, ndio naona sasa inaendelea.
Iwapo ulidhani ukipanda mbegu nyingi za mtama mahali pamoja utapata mavuno mengi, sivyo. Mimea pia mbali na maji, jua na rutuba huhitaji nafasi ili ikue bila msongamano na kung'ang'ania chakula.
Hii area ni area ambao hatupati mvua ya kutosha. Sasa tukaambiwa tukipanda hii mtama, mvua kiasi tu ikianguka itavumilia, itaendelea mpaka izae. Ikiwa imemea haikosi kitu, lazima utoe upate. Kwa hivyo ndio naona naendelea kuipanda, na tena bado ni kama ni mwanzo. Na watu wa area wale wa kikundi wetu ni kama kila mmoja anasema tunataka kuipanda hiyo, kwa sababu ukiipanda ni chakula, kukali, uji yenyewe, hata pesa pia.
Kwa kusikia na kujionea vile ndege wanawatatiza sana wakulima wa mtama haswa wakati ukiwa ungali mchanga, yeye alikuwa na haya ya kusema kuhusu shida hiyo.
Shida ya ndege mimi najua iko, na mimi nikaona mwenyewe naweza kaa kwa kiburi huko na sina chochote kwa mfuko, afadhali nikaa kwa juu hapa niangalia wa ndege, ili kwa sababu hapa ndio nitapata kitu. Kwa hivyo nitang'ang'ana nao, hata ikula hiyo lazima wakule chakula ile nyingine ambao wanakula, ili wanipakishie mimi mwenyewe.
Kutokazia fikra sana shida ni njia moja ya kumpa matumaini mkulima kwa kutarajia mazuri yaliyoko mbeleni. Bwana Mtune ana mwito huu kwa wenyeji wa maeneo kame.
Wakenya wenzangu, vile nawaambia kwa hii mtama, kama utapanda hii mtama, kila mtu tuingie kupanda mtama, hii chakula nasikia watu wapewa molio itaisha huko kwetu. Kwa hivyo naomba kila Mkenya ambao ananiona wa sasa, kwake inahitaji apande hii mtama, naye afundishe watoto wake, nao pia watakuwa wakipanda. Hata chakula yenyewe, hata ukipika ugali, hii mtama nyeupe ni kama mahindi.
Kwa juhudi za wakulima wanazofanya, wao huhitaji mtu mwenye maoni kama yao ili kuwaunga mkono na kusonga mbele pamoja. Kuna kampuni kadhaa ambazo waliamua kujiunga na vikundi vya utafiti na Wizara ya Kilimo ili kusaidia wakulima. Mojawapo ni Smart Logistics.
Tumekuwa tukifanya kazi na shirika la KALRO, ambalo ni shirika linafanya utafiti wa ukulima. Ule utafiti umetusaidia kupata mbegu zinazofaa katika sehemu nyevu, na pia inasaidia wakulima kuelewa kuwa soko ziko. Kwa hivyo sisi tuseme ni sisi ni kama watu wa soko.
Huenda umesikia jina la kampuni hii likitajwa mahali, lakini ukashindwa wao huwasaidia kivipi wakulima wa mtama. Hii ndiyo sababu yao kuu ya kuanzisha kampuni hii.
Smart Logistics Solution ni kampuni inayofanya kazi na wakulima na inafanya kazi kwa kukusanya chakula cha wakulima au mazao ya wakulima na kuyaweka pamoja, kushikanisha wale wakulima na soko.
Smart Logistics ni kiwanda kilichoanza kazi mwaka wa 2009, lengo lao kuu likiwa ni kusaidia wakulima wajipatie kipaji na riziki yao ya kila siku. Jambo hilo litawezekana wakulima wasipozingatia kupanda mimea ambayo haiwafaidi.
Wakulima wa hapa Mashariki, Kenya Mashariki, Lower Eastern, ambao tunatoka sehemu ambazo zinaitwa sehemu kame ama sehemu nyevu. Ukienda kwa zile sehemu, wakulima wanataka kupanda mahindi, wanataka kupanda maharagwe. Hawafikiri, kwa sababu wanafikiria kile ndio chakula tu. Wanapanda kile kitawapatia chakula kila siku. Lakini nini inafanyika? Kila mwaka yale mahindi yanakauka yakiwa shambani. Kwa hivyo inakuwa ni kama mkulima anapanda chakula cha ng'ombe. Kwa hivyo kila mwaka kila mkulima anapata shida za kupata mazao, ya kulisha watoto wake na ya kulisha familia yake. Kwa hivyo Smart Logistics tumekuwa tukifanya kazi kabisa na wakulima kuwaonesha kuna mtama ambao una soko.
Kwa kufanya kazi bega kwa bega na wakulima, wamejionea baadhi ya changamoto zinazowakera kila msimu.
Mkulima lazima awe na pesa ndio aweze kuzalisha ule mtama. Lazima aanze kutafuta mashine sababu nakwambia kutwanga ule mtama ili ujaze gunia Na mama pia anataka pia ende akakusanye kuni, anataka kuwapikia familia yake, sio jambo la rahisi. Kwa hivyo tunaangalia vile tunaweza support mkulima pia, sio sisi peke yetu, sisi wote wapiga dau, sisi zote tuje pamoja tumsaidie mkulima pia aanze kuelewa, tumpe masomo, tuwasaidie na tuangalie vile benki zitazowasaidia waje wapate mashine za kuwasaidia kufanya kazi, hata kupanda. Unajua ile mtama mbegu yake kidogo sana, eh? Ukipanda huwezi panda vile inahitajika ipandwe.
Hilo halimaanishi kilimo cha mtama ni kilimo duni. Faida zi tele. Iwapo unadhani Smart Logistics wamefika kikomo cha juhudi zao, bado tena sana.
Mkulima amesonga, lakini hajasonga kiwango kile tunachotarajia asonge. Kwa nini? Bado hata kama tunaongea juu ya mtama, mkulima hana ile information ya kutosha ya kuelewa kuwa sio mahindi lazima tupande mtama, na mtama pia utampatia income. Kwa hivyo bado tunajitahidi na tunamuhimiza mkulima azidi kupanda.
Mtama huu hukomaa kwa haraka, hutumiwa katika viwanda vya vileo kwa ajili ya kutengezea kileo. Mbali na kuwapa binadamu lishe bora, mtama huu unaweza kuchanganywa na chakula cha kuku na upa kuku nguvu na utaga mayai mengi na makubwa. Kama vile mbolea huupa mmea nguvu, ndivyo tu na hii mbolea ya mtama. Kuna mbolea maalum ambayo ikiongezwa kwa mtama, mmea huu hutoa mazao mengi na unawiri vizuri. Mbali na kukupa mazao tele na hela tele, mmea huu pia huongeza rutuba na kusaidia mimea mingine shambani. Karibu ujione.
Eneo la Kalata, wakulima wamejitahidi kupanda mtama. Ili mtama wao unawiri zaidi, wao hunyunyizia mbolea hii ya growth hormones kwa majani yakiwa yangali mchanga. Bwana Mtunga ni mkulima anayejivunia mtama.
Sorghum ni nzuri sana. Nimeamua kulima sorghum sababu ya mvua. Mvua katika area hii hairidhishi sana, na tukipanda mimea mingine kama mahindi huwa ni 50-50, lakini kwa sorghum nikipanda sorghum ninajua kwamba nitavuna.
Mbali na changamoto mbalimbali kama vile kwekwe, wadudu na ndege, bado mkulima hawezi jutia kilimo cha mtama.
Sorghum ni nzuri kwa kupanda. Mara nyingi hata mvua iwe kubwa, iwe nyingi ama kidogo, huwezi ukakosa kitu. Na ukipanda mtama, mtama ni chakula kwa wingi. Kwa vile mtama tunapiga ugali, tunapiga uji. Mtama tumefundishwa kwamba unaweza kupika chai ya mtama. Tumefundishwa hasa kama mimi tunapika chapati ya mtama. Tunapiga mtama kama wali, kama mchele na tunakula. Kwa hivyo ukiwa na mtama una chakula tayari tena kwa wingi.
Faida nazo zi wazi. Kwa kusimulia tu kifupi na kukaribia boma, utatambua ukweli wa yale wanayoyasema kuhusu faida za mtama.
Kwanza hii tunauza kwa pamoja, tunafurahi sababu pesa tunapata wakati mmoja. Kama muhindi ambaye tulimuuzia, tulilipa, kila mtu akapata pesa. Kama mimi nilipata over 20,000. Hata nikanunua mbuzi tatu. Na mbuzi tatu, ingawaji mmoja amekufa, amewacha mtoto. Lakini zile zingine mbili hata nazo zina watoto. Hata nimezifunga karibu, ziko karibu, ni mimi huwa nafunga tu, ziko hapa karibu. Kwa hivyo fedha ukipata pesa inanisaidia hata kwenda hospitali na kufanyia mambo mengine ya nyumbani, inanisaidia sana.
Si homoni za kukuza mtama pekee hufanya mtama kuwa na mazao mengi. Kuna njia nyingine pia ya kuhakikisha mtama wako umenawiri na mchanga kuwa na madini kila wakati. Kuna mimea ambayo inaweza kupandwa pamoja na mtama ama kila mara baada ya kutoa mtama shambani ili mchanga kuwa na rutuba.
Eneo hii ni eneo lile linalosemekana ni eneo kavu na iko na shida ya rutuba, especially madini muhimu ile ambayo inahitajika kwa kukuza mimea kama nitrogen, hata phosphorus iko chini na hata organic carbon iko chini. Kwa hivyo hizi mchanga ya hapa haiwekangi maji sana, na kwa sababu hiyo wakati Gadam Sorghum ilipoletwa mara ya kwanza, Hata ikiwa ni mmea mzuri ambao mazao yake inaweza enda hata tani 4 ama 5 kwa hektea moja, wakulima walikuwa wanapata mazao ya chini sana, gunia 2-3 kwa hekta. Kwa hivyo tukaona tuingilie, tuone vile hali hiyo ya mazao ya chini inaweza inuliwa kwa njia ya utafiti. Na tukaona wanao mimea ingine ambao inastahimili ukame aina ya legumes. Na hizo legumes ndio nimesema ni kama Dolichos, kuna Dolichos na kuna cowpea na kuna green gram. Na ni mimea wanaendelea kukuza hapa.
Mpangilio huo wa kupanda mtama kisha baadaye kunde ama dengu pia huhakikisha wakulima wa maeneo kame hawakosi chakula nyumbani na fedha za kujikimu. Bi Muteti ni mmoja wa wakulima waliofunzwa mpangilio huu.
KALRO imenifunza vile rotation, more in rotation, nione ni mmea gani utaenda na huu na mavuno vile itakuwa. Vile vile nimefunza hata vikundi na wanafurahia sana.
Lakini kabla ya kufunzwa hii mbinu mpya, mambo yalikuwa tofauti hapo awali.
Kutoka mwanzo nilipoambiwa na watu wa group CBO nipande mtama nikakataa. Nikasema nitafanya nini? Nilipoanza kufunzwa na kina jamii wakubwa wangu wa KALRO, walikuwa na interest ya weeding, tukakuwa pamoja, kikundi kikapanda, naona tunapatiwa kitu kidogo, tukivuna tunapatiwa kidogo. So unaona group ina motivatiwa. Na mimi pia nikaona nilipopanda mtama navuna mavuno kuliko mai.
Siri ndiyo hiyo. Iwapo utapanda mtama peke yake msimu baada ya msimu, mazao huenda yakafifia hadi mwishowe kutopata kitu ya kuruzuku familia. Mtama una faida si kwa mkulima pekee.
Nikipanda hii chakula si yangu peke yangu, nalisha kuku. Hata wale wakulima wengine wanataka sasa kugusa, walikuwa wanakataa, lakini nikamwambia it's only 3 weeks. Ingawa sasa ndege zimekuja, challenge ni ndege, wamekuja mapema 3 weeks. Ukilinda ndege na ukipata more than even 30,000, si ni bei mzuri.
Soko ni muhimu kwa mkulima yoyote yule. Hairidhishi iwapo utajikakamua juani kisha usipate fedha za kuridhisha kwa jasho lako. Kazi ya kutafuta soko ama mteja ukiwa mkulima binafsi huwa na kibarua si haba.
Bila kikundi ulimwenguni huwezi ukasucceed. Hata kuuza, marketing inakuwa very low. When you are marketing even, let's say green grams, when you market in group, bargaining price inakuwa high. Ukiweka gunia 100, nikikwambia niko na gunia 100 utakuja kwa ile price nitakwambia. Lakini nikiwa peke yangu nikiwa na kilo 10 sitauza, na huyo mtu wa kilo 10 atauza hata 100.
Mie natumai umejionea. Panda mmea wa mtama shambani na mmea mwingine wote kama vile kunde na utaridhika na kazi yako shambani. Changamoto kubwa ya mmea huu ni ndege. Ndege hupendezwa sana na mtama wakati ungali mchanga. Ule weupe weupe wake na sukari wakati unapokomaa hufanya kuwa vigumu kuwafukuza ndege. Hata hivyo, watafiti wanajaribu kukuzana na janga hili la ndege.